The opposition, United Opposition, wanasema wakipewa mamlaka 2027 tutakuwa na free primary and secondary education na free medical health care in public hospitals. Swali langu ni hili, je, Kalonzo anazungumzia kitu anaweza ama hii ni watu wampigie kura? Na je, wakati alikuwa kwa serikali miaka 30 alijaribu tu free primary, lakini secondary haikuwa free. Je, hiyo inawezekana? Mada ya pili ni kuhusu the People's Liberation Party, that is PLP. Leader Martha Karua anasema kwamba we need a radical shift in Kenya so that the president, that is the presidency, can go for one term of 5 years. Swali ni moja, wakati alivyokuwa anang'ang'ana Kibaki apishwe usiku, mbona hakuona ilikuwa deserving Kibaki aserve for one term? Mada ya mwisho ni kuhusu Linda Mwananchi watakuwa ninio Thika.
Mada ya sita.
Ya Martha Karua. Martha Karua asema kwamba we need a radical shift in Kenya and change the constitution so that we can have a presidential term limit of 5 years. Sasa swali ni moja, mbona wakati wa Kibaki akiswear in Kibaki usiku hakufikiria Kibaki afanye kazi for one term ya 5 years? Mada ya mwisho ni kuhusu Linda Mwananchi. Caleb Amisi has said it is high time Linda Mwananchi kuwe disbanded and they form a new movement, kwa sababu Linda Mwananchi imekosa maadili yake. Their proposal wasn't that they were to join Wamunyoro. Swali ni hili, je, unaona Linda Mwananchi itatoboa hapa mbele? Kwa sababu hata Babu Owino amesema he is in Linda Mwananchi but nobody who left, there is nobody who left ODM who is greater than him in Linda Mwananchi. Swali ni hili, je, linapasuka? Thank you.
Thank you very much. Thank you very much. Haya. Sasa tunaanza ngoma. Na hii ngoma inaanza na mambo ya affordable housing. Inafuatilia na mambo ya budget ya Kenya. Alafu inasemekana budget ya Kenya inahitaji 1.1 trillion. Hapo sikupata vizuri, lakini mada ya nne, mada ya tatu nafikiria ita replace hiyo ya pili. Bajeti ya Kenya ni 4.8 trillion. Je, wewe kama mwananchi unasema nini kuhusu hiyo bajeti? Mada ya tano, Kalonzo asema serikali yake itapeana elimu na afya ya bure. Je, itawezekana? We need a radical shift, Martha Karua asema, na anasema ni lazima tuwe na rais one term. Je, yeye akiapisha Kibaki usiku 2007 hakujua ya kuwa alikuwa aende one term? Mada ya saba na ya mwisho, je, maadili yakosekana kwa Linda Mwananchi ama ndio mwanzo wa mgawanyiko ndani ya mwananchi? Asante sana. Haya, rudi hapo sasa.
Asante sana Mr. Speaker, Reverend Sopar, mwanamemba wa hii chama, hii bunge sana. Mr. Speaker, nikianza na mada ile ya Linda Wananchi. Mheshimiwa Speaker, nataka watu wasikize sana makini. Nitataja kwa sababu naona umenipa dakika kama 10 hivi.
Nimekupa dakika 5.
Asante Mr. Speaker. Linda Wananchi, Mheshimiwa Speaker, vile naongea leo Mheshimiwa Speaker, kule Western. Wacha nianze na Western. Western sahi kuhusu Rais Samoei Ruto ni ngumu sana kwa sababu ya Mheshimiwa Sifuna.
Ukirudi Nyanza upande wa Homa Bay kwa juu kuelekea Suba, Mheshimiwa Spika, ukiongea mambo ya UDA pale unapelekwa tu mbio. Mheshimiwa Spika, nikianza kidogo nikigusa tena upande wa Wensas, Mr. Speaker, Sifuna imefanya ground upande wa Ruto ni ngumu. Nafanya Ruto atakuwa anapanda shuka, Mheshimiwa Spika, kwa ajili ya Mheshimiwa Sifuna. Mheshimiwa Sifuna na timu yake, Mheshimiwa Spika, wanakuja na kivumbi au wave moja kali sana, Mheshimiwa Spika. Mpaka hapo Rais Samoei Ruto apige mahesabu vizuri sana. Na ulisikia wale watu wake wale ambao wako upande wa UDA walianza kusema wakisukuma mpaka ukutani, Mheshimiwa Spika, wataongeza na uwisi. Hii inamaanisha nini, Mheshimiwa Spika? Inamaanisha kwamba watu hawa, Mheshimiwa Spika, wasaanza kupatia hata Ruto woga, Mheshimiwa Spika. Na ukiangalia, Mheshimiwa Spika, upande wa Luo Nation, upande wa Migori, upande wa Homa Bay na upande wa Kisii na upande wa Kuria, Mheshimiwa Spika, tayari percentage ya Ruto imeanza kurudi chini, Mheshimiwa Spika. Na nikiangalia, Mheshimiwa Spika, vile mambo iko leo, Team Sifuna wako na wave kali sana.
Order, order, order. You know, you cannot give a point of order when the motion is being built up. Yeah?
Asante, Mheshimiwa Spika.
You will come in.
Wave hii ya Sifuna na
Order, order. What is your concern, member?
Yes, I think the Speaker, the proposal of the motion wasn't him. It was proposed by another member there. And the issue was, there was a statement from two people from Linda Wananchi. So he was asking, those two statements, are they splitting? Are they splitting Linda Mwananchi ama inajenga wananchi? Sio the way he's bringing it, Mr.
Thank you.
Speaker.
Thank you.
So he's misleading.
Thank you. Come back to the motion.
Nimekuja kwa motion yangu, Mheshimiwa Spika, directly.
Yes. Thank you.
Mheshimiwa Spika, Linda Wananchi wako na wave, Mheshimiwa Spika. Na ukiangalia vile mambo iko leo, Mheshimiwa Spika, Team Sifuna wanaenda kuchukua serikali 2027. Sasa hii wako Thika na Wathika wameanza kupanga vile watakaribisha hiyo team. Hata nikiangalia, Mheshimiwa Spika, walipokuwa Coast, Mheshimiwa Spika, pembe zote za Coast walijitokeza kukaribisha Team Sifuna. Na kila mahali, Mheshimiwa Spika, hawa watu wanakaribishwa, maana tayari watu wamekuwa fed up na serikali ya Samoei Ruto. Mheshimiwa Spika, nikiwacha hiyo, kuna mambo hapa ya budget ya Kenya. Mheshimiwa Spika, 4.8 trillion is too much. Na niliangalia wale wanabunge wetu pale, nikasema hao wabunge wote hata kuna moja atabaki ni one term, Mheshimiwa Spika. Hata huyu wetu Omar Mwinyi ni one, hiyo ndio term yake ya mwisho. Hata rudi tena kuwa mbunge wa Changamwe. Mheshimiwa Spika, niliona furaha ya hao watu sana mpaka nikasema hao watu hawana huruma na wale ambao waliwachagua, Mheshimiwa Spika. Walitoka pale nje kila mmoja anatabasamu na koti yake. Inamaanisha tulichagua wabunge kujifaidi wenyewe na kusaidia Rais Ruto kuongoza serikali, Mheshimiwa Spika. Sikusikia hata mmoja ambaye alipinga. Sikusikia hata mmoja ambaye alisema kwamba hii ya budget bado ni nyingi sana kwa nchi kama Kenya, Mheshimiwa Spika.
What is your concern, Mr. Garang? Okay. Ask your question.
Bwana Opar ametuambia kwamba, Mheshimiwa Opar ametuambia kwamba wave ya Sifuna inaenda kugeuza hii nchi. Tena akasema kwamba wabunge wote wenye wako kwa ile parliament wanaenda kuwa one term. Na hao wabunge wengi wao ndio wanatembea na huyu Sifuna. Sasa ikiwa kama Sifuna anaenda kubadilisha hii nchi na hao wabunge wenye wanaenda kuwa one term ndio wanazunguka naye, Una hakika kwamba wataconvince Wakenya namna gani ndio Sifuna apate kura ya Wakenya na wanaenda one term?
Mheshimiwa, nikijibu Mr. Garang ama Honorable Garang, Mheshimiwa Speaker, hata kama wewe uko katika timu Sifuna na uko katika bunge ile, utakuwa one term. Ije uje ubadilike tu baadaye kama campaign au siasa itakuwa imepamba moto. Lakini ile picha tuliona jana, Mheshimiwa Spika, inamaanisha kwamba wale watu si watu wa Kenya, Mheshimiwa Spika. Leo hii nilikuwa nataja hiyo uwanja, watu wanakuja wanafanya nini? Wanaendamo na kuokota mahindi. Na kuna honorable member alinipinga, hii kitu ilianza kitambo. Mheshimiwa Spika, wakati mahindi inatolewa kutoka Tanzania, Mheshimiwa Spika, inamaanisha kwamba nchi yetu uchumi ni mbaya. Na hakuna mbunge hata moja aliwahi kusimama pale akiongea kuhusu uchumi. Mheshimiwa Spika, wabunge hawa nikipita hapo ni one term na waende nyumbani, na wasije wakaongea kuhusu mambo ya kuomba kura. Mheshimiwa Spika, nikiwa katika hiyo mkutano yao au hiyo mkutano itakuwa, nitauliza yeye, tangu uingie bunge pale, pengine una mwaka 10, umefanyia wananchi nini? Mheshimiwa Spika, pale wanajiongeza pesa. Ile motion ikiletwa ya kuongeza pesa, Mheshimiwa Spika, unasikia kila mbunge anapiga mguu chini, bu, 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 bu. Hajali wale ambao walimpigia kura, hajali hali ile ngumu wanapitia, Mheshimiwa Spika. Hao watu waende nyumbani, na wewe ambao uko hapa usijaribu kupigia watu kura tena, Mheshimiwa Spika. Hao watu wanatesa Wakenya, Mheshimiwa Spika. Hao ndio yafaa waambie Rais Ruto kwamba nchi ni mbaya, uchumi ni mbaya, uchumi imerudi chini. Tuangalie njia vile wananchi watasurvive. Lakini hao watu hakuna kitu wanawaambia. Mheshimiwa Spika, dakika yangu naona inayoyoma, Mheshimiwa Spika, tukae vizuri tukiangalia kabisa. Wacha niingie kwa affordable. Mheshimiwa Spika, tangu Rais Ruto aanze kujenga hizi nyumba, anasema tunajenga Singapore. Mheshimiwa Spika, sijasikia na masikio vizuri hii pesa huwa inaingia kwa hazina gani, Mheshimiwa Spika. Siku moja nilichukua nafasi yangu nikaenda kwa ile ya Buxton. Nikaenda nikauliza bei. Nikaambiwa bei ngumu mpaka nikatoka nikarudi nyumbani, Mheshimiwa Spika.
Member on the floor. Ulikuwa unaenda kuuliza nyumba Buxton ya affordable. Wewe ulikuwa mpangaji hapo?
Mimi sijajua kama hapa mpangaji ndiye anaenda hapo, Mheshimiwa Spika. Sikujua, Mheshimiwa Spika. Hata kama mtu anapewa propaganda, Mheshimiwa Spika, sikujua mtu ambaye aliishi hapo ndiye anaenda pale. Mheshimiwa Spika, sijajua hii pesa, Mheshimiwa Spika, inaendanga wapi ikishalipwa karo, ikishalipwa ninio, ikishalipwa ile rent. Hii pesa inaenda wapi, Mheshimiwa Spika? Hiyo naomba kujua, kama uko hapa unajua hiyo pesa inaenda wapi, uniambie nijue, Mheshimiwa Spika.
Thank you. Thank you. Asante sana. Asante sana. Lakini wewe haukuishi Buxton. Sasa ulienda kuuliza nyumba Buxton. Wewe huoni ni kama ulichoma tu fare yako? Karibu sana ndugu yangu.